Katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, taifa la Kenya limeripoti takriban visa 10 vya mashambulio ya wanamgambo wa Al-Shabaab katika maeneo kadhaa nchini humo. Mashambulio yamelenga maeneo ya pwani na pia kaskazini mashariki mwa Kenya. Magari ya uchukuzi wa umma, mitambo ya mawasiliano na shule kadhaa zimelengwa na watu kuuawa. Sasa serikali ya Kenya inakusudia kubadili jinsi inavyoshughulikia tendo la ugaidi ili kujiweka salama. Waziri wa usalama wa ndani ya nchi Fred Matiang'i anasema wataanza kutekeleza misako katika maeneo tofauti kuwakamata magaidi pamoja na washirika wao ndani ya Kenya. Amesema serikali inalenga kuimarisha uhusiano wake na Wakenya vijijini kuwakamata magaidi.
We will clean up.
Tutasafisha na hatubagui kati ya magaidi na washirika wao, kwa sababu hata wale wanaoficha magaidi, wawe ni Wakenya au wapi, hatutatishwa na yeyote, hata kama ni kupitia misingi ya kisiasa. Hatutakubali lolote kupitia vikundi vya magaidi.
Katika kongamano la kila mwaka kwa wakuu wa idara za usalama Kenya, Waziri Matiang'i amewasilisha vipengee 10 muhimu kuhusu jinsi ya kushughulikia usalama nchini humo. Miongoni mwa masuala muhimu ni kusambazwa vifaa zaidi kwa idara za usalama, kuchukua silaha haramu na dawa za kulevya. Amesisitiza kutekeleza sheria kali za uchukuzi ili kupunguza ajali za barabarani pamoja na kuwanasa wahalifu wanaosafiri. Mwaka jana wakati wa mkutano kama huu, serikali ilianza kutekeleza sheria kali kuhusu umiliki wa bunduki, ambapo polisi walinasa na kuharibu maelfu ya silaha zilizomilikiwa kinyume cha sheria. Mkutano huu wa kitaifa kuhusu usalama nchini Kenya unaandaliwa mwaka mmoja kamili tangu magaidi walipovamia hoteli moja ya kifahari jijini Nairobi, ambapo watu 22 waliangamia. Hawa ni maafisa kutoka idara mbalimbali za usalama nchini Kenya. Wako hapa kujadili sera pana za kuimarisha usalama katika taifa la Kenya. Miongoni mwa masuala muhimu yaliyojadiliwa ni kukabiliana na swala la ugaidi, kuimarisha utoaji huduma na kukabiliana na ufisadi miongoni mwa maafisa wa polisi na pia katika taifa la Kenya. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.